Kama mbunge nimeona nije ili niweze, na kwa sababu wananchi ni wengi, wakazi 667 wote wanaishi kule kijijini, lakini mashamba yako kwenye bonde hili. Wote mazao yao yamepata madhara, ingawa wamezidiana. Yupo aliyepata madhara makubwa zaidi na yupo ambaye amepata madhara kidogo, lakini kwa kiasi kikubwa mazao yameharibika. Hayatofaa tena kwa matumizi ya chakula cha binadamu. Kwa hiyo tunawaza wananchi hawa wataishi vipi? Kwa hiyo mimi niliona nifike nikiambatana na mwenyekiti wangu wa CCM wa kata, kuna mwenyekiti wa kijiji yuko hapa, huyu mwenyekiti wa kijiji huyu anayeongoza serikali ya kijiji hiki, lakini vile vile na afisa mtendaji na wananchi wengine ambao wamepata madhara. Kwa hiyo nimekuja, nimeona mwenyewe, nimeshuhudia, na kamati ya maafa bahati nzuri ishaanza kufanyia kazi. Kwa hiyo mimi nitakwenda kwa sababu tuko kwenye vikao vya bunge, nitapeleka serikalini, ofisi ya waziri mkuu, kuona sasa hao wananchi wanasaidiwaje, sababu wao walifanya bidii, kwa wanastahili kwa bidii ile, na kwa kuwa tukio hilo liko nje ya uwezo wa binadamu, basi serikali itabidi tuiombe iweze kuangalia wananchi hao. Na kingine nachoweza kukiona, nimeongea na wazee wenye umri mkubwa kidogo, wananiambia ujazo wa maji haya kwa kiwango hiki cha mwaka huu hatujapata kutokea, hawajawahi kuona kwa miaka zaidi ya 60. Toka mwaka 60 hawajawahi kuona maji yamejaa kwa kiwango hiki. Mwaka 1960 yalijaa, lakini sio kiwango cha mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli hili ni pigo kubwa sana kwa wananchi wa kijiji cha Kiogo hapa wilayani Ludewa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.